Assist hapa. My dad bought land, ako na every document hadi title, akakaa 5 years akataka kuuza. The buyer on doing search akapata shamba iko na another title deed. Tuanze wapi? Sasa one thing kwa hii statement ambayo inasema my dad bought land, ako na every document hadi title. Wakati unanunua shamba from the landowner, the documents zenye dad anafaa kuwa nazo ni consent ya transfer, original title deed, akuwe na KRA ya mwenye alimuzia, akuwe na ID, copy ID card ya mwenye alimuzia, akuwe na passport photos za mwenye alimuzia, na akuwe na land registration form number 33 kama imejazwa na mwenye alimuzia, ambao ni transfer document. Sasa akiwa na hizo ndio hapa tunasema ako na every document hadi title deed. Ni ile original title deed. Akakaa 5 years akataka kuuza. So one thing ujue, ukikuwa na consent ya kutransfer alafu izidi 6 months itakuwa null and void. Ujue kuna vyenye kulikuanga na land fraud, unakuta watu wa land scam, especially maybe sorry to say member of parliament, wakati walikuwa wanasquander pesa ama walikuwa wanafanya, wanaenda wananunua shamba. Wakinunua shamba wanakaa na the documentation. So shamba kama 100 million hivi, so wamepea mwenyewe pesa, na hiyo shamba ikisachiwa bado inapatikana ni ya mwenyewe, haijajulikana. Through that, that is why the requirement ilikuwa consent ya transfer. Ikifika mahali, somebody should guide me whether ni 6 months ama ni 2 years. After 6 months, najua ni 6 months. After 6 months inakuwa null and void. So babako hapo ni mistake number 1 alifanya. Ukikuwa na documentation za the owner, na I hope una learn lesson, ukae more than 6 months bila kutransfer, lazima consent uhitaji tena sana tena sasa kwenda kuomba consent. So the buyer on going to search akapata shamba iko na another title deed. Tuanze wapi? So sasa ilitendeka hivi, your dad alipeana cash, akapewa the 6 documents zenye tumesema. Wakati after 6 months ilikaa ile consent ika expire. Wakati ili expire, mwenye alimuuzia maybe after the second ama third year akaenda kufanya land search shamba yake. Kufanya search ya shamba yake, wakati alifanya search shamba yake akakuta bado jina inasoma jina yake, kwa sababu babako tu ako na the transfer document, hajai transfer. So the mwenye alimuuzia, maybe it's just a case scenario, alienda aka-apply that loss of title deed. Loss of title deed niko na video yenye ambayo nimeeleza ukilose title deed what happens, but kuna ile six, si, kuna ile 2 months yenye huo unategea the Kenyan Gazette, alafu unarudishia registrar. Registrar after ame confirm that uko na affidavit, police abstract, chief's letter, umejaza ile form after na pia Kenyan Gazette, local diaries. Registrar akiconfirm hivyo huwa na authorize na letter of indemnity, title deed mpya iprintiwe. So after the third year mwenyewe alifanya land search, akakuta shamba bado iko jina yake, akaapply loss of title deed, registrar akaconfirm, ikaprintiwa mpya. Wakati iliprintiwa mpya, sasa babako sasa tunaenda mwaka ya 4 ndio aliweza kuuzia mtu mwingine. Mtu mwingine akapewa the whole documentation kwa sababu ako na original title deed, transfer document, consent, na mwenye aliuziwa akachangamka akatransfer kwa jina zake. Wakati alitransfer kwa jina zake, sasa ndio maana una hapa unasema the buyer mwenye sasa babako mwenye sasa mwenye alikuwa anauzia shamba, the buyer on doing search akapata shamba iko na another title deed. Tuanze wapi sasa? Hizi ndizo makosa. So ndio maana sasa babako zile documentation amehold 5 years, akienda kuuzia mtu mwingine, akifanya search anakuta hata haisomi hii title deed yenye anapeana, sasa inasoma mtu mwingine. That's the case scenario, and that is why some of these cases inakuanga ngumu sana, especially the DCI.
Na pia koti before investigate, before ipate mtu mwenye amebarikiwa kama Njogu Surveyor mwenye anaweza identify errors zilienda wapi, it becomes very hard. So especially kwa civic education, this is a life confession. Umeelewa why ukiwa na hiyo transfer document, pia wacha transfer document, ukiwa na share certificate ama mna kesi ya succession, i process haraka as possible, kwa sababu ukikawia kidogo, ukiendelea kukawia, unaweza kuta huwa tunasema chelewa chelewa utapata mwana sio wako. I think babako alipata mwana sio wako, na sasa itakuwa ngumu sana kwa sababu mwenye ako na title deed iko legit, iko straightforward, haezi nyang'anywa. Sasa babako ataenda kuambulia patupu, which is bad news. This is civic education. Majina ni Njogu Surveyor. Kama una swali yote, number is always in the bio ya civic education. Kama unanipigia simu, kumbuka you sort a consultation fee ili tuweze kuwasiliana. Njogu Surveyor. Thank you.